Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tarehe 7 ndio leo eh? Saa 10 jioni Ruvu Shooting watacheza na Tanzania Prisons.
Kabisa. Hebu tumsikilize kocha Mkwasa kwanza.
Tumeamka salama tu na vijana tuliokuwa nao hapa wote wako vizuri, na tunakaa tunasubiri, nadhani kwenye muda sio mrefu tutafanya team talk ili kuweza kuhakikisha kila mtu tunampa ujumbe unaotakiwa.
Na mnautazamaje mchezo huu? Mmekuwa na matokeo ambayo sio mazuri katika mechi za hivi karibuni, mwalimu.
Ni kweli, lakini kila kitu huwa kinatokea, kunakuwa kama na mshtuko kidogo. Kwa hiyo tulitoka kwenye njia kwenye mechi kama mbili tatu hivi, lakini nafikiri tumewajenga vijana kwenye kisaikolojia, fikra, kiphysical. Kwa hiyo leo nadhani it's another match na itakuwa na different result.
Na ni wazi leo mnarejea sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnarudi kwenye reli.
Hiyo ndio haswa ndio lengo kuu la kwetu, kwa sababu tunajua tunacheza na timu ngumu, timu ambayo inatumia physical game, yaani timu inatumia mpira wa nguvu. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kuweza kukabiliana nao. Kwa hiyo bado tutakuwa na muda wa mazungumzo kidogo kuangalia tutazungumzaje, tutaweka vipi mkakati ili tuhakikishe kwamba tunapata alama tatu.
Kwa experience yako, shida imekuwa ni nini mwalimu? Maana mechi za kama mechi tatu hivi za mwisho mambo hayakuwa mazuri. Kitu gani ambacho nadhani kimekuwa tatizo na kupelekea matokeo mlioyapata?
Ni makosa tu ya pengine kujisahau, au kwa sababu ukiangalia namna ambavyo tuna perform, tunajaribu kucreate nafasi nyingi, wachezaji wapinzani wanakosa ile confidence katika kufanya finishing. Sasa wenzetu akipata nafasi moja wanaitumia, lakini tumejaribu kuweka vizuri kisaikolojia na kuwaeleza kwamba tusifanye makosa mengine yote, kwa sababu ukiangalia ni makosa ambayo mepesi mepesi tu, unakuta pengine mtu kasukuma kidogo, kateleza, kaanguka nini, basi goli ikiingia nayo tunajitahidi kufunga, lakini sasa watu wanakuwa na haraka, kwa hiyo tunapoteza nafasi. Sasa tumejaribu kulizungumza hilo, tumeweka vizuri kisaikolojia vijana, kwa hiyo naamini kwamba leo kutakuwa na tofauti kidogo.
Kuna uwezekano kwamba kukosekana kwa baadhi ya wachezaji pia ni sababu,
Hiyo ni pia naye ni mojawapo, kwa sababu tuna wachezaji takriban kama 13 hivi ambao wako kwenye shughuli mbalimbali. Kuna wengine wako kwenye timu ya vijana, wengine wako na matatizo ya kifamilia, wengine injury, wengine wako kwenye mafunzo. Kwa hiyo tuko na kikosi kichache, lakini naamini kwamba hii haitusaidia kwa sababu tumeanza nao na tunakwenda nao, na watakapokuwa wamemaliza tutakuja kuongeza nguvu, basi tutakaa katika nafasi nzuri zaidi.
kinyume na matokeo ya ushindi. Pengine sasa ni kama kauli yako ile ya kusema kwamba unafikiria kukaa kando ya mpira itakuwa inaenda kutimia sasa.
Kwa sababu huwezi kukimbia, kazi yetu sisi ni kurekebisha, huwezi kukimbia tatizo, lazima ulikabiliane nao. Kwa hiyo tutapambana, bado huwezi kusema hivyo kwa sababu sawa, unaweza kuwa unapokuwa na kitu kimekamilika kabisa, basi unaweza kufanya maamuzi kama hayo, lakini kwa sasa hivi hamna haja ya kukimbia kwa sababu ndio tuko hivyo yani. Kwa hiyo lazima tupambane, tuhakikishe kwamba tunakaa vizuri na kuna sababu yote kukata tamaa, kwa sababu sisi jukumu letu ni sio tu kukaa, ni kujaribu kuhakikisha kwamba kila mtu ana perform na tunapata matokeo.
Sawa, Charles Boniface Mkwasa huyo akizungumza kuelekea katika mchezo wa timu yake Ruvu Shooting bana. Mara ya mwisho anapata ushindi ilikuwa ni dhidi ya Coastal Union tarehe 29 ya mwezi wa 9. Baada ya hapo wakapigwa na Young Africans 2-1, wakatoka suluhu na KMC, wakachapwa na Kagera Sugar 2-1, wakatengenezwa 2-1 na Geita Gold, na mchezo wa mwisho walipoteza mbele ya Mbeya City. Kwa hivyo mechi 5 mfululizo mambo yamekuwa ni magumu kwao. Watakwenda kufufukia kwa Tanzania Prisons
Mechi tano wamekusanya alama moja, sio matokeo mazuri.
moja tu.
Na kwenye hizo mechi tatizo lao kubwa linaonekana wanaruhusu magoli sana. Matokeo yao pendwa ni 2-1 2-1, wanaruhusu sana 2-1 2-1. Sawa,
Lakini pia Charles bado analalamika kuhusu wachezaji wake kwenda
kwenda depo.
kwenda depo.
Kwa ili tatizo Charles wakati anasaini hakujua hili swala, mbona ni la kawaida sana, ni hili hili linafahamika.
Msimu uliopita no, msimu uliopita tatizo lilikuwa ni hilo hilo mpaka unakumbuka wakaenda kwenye nani, kidogo washuke daraja. Sawa. Msimu huu tena wachezaji wake ambao anawategemea tena wameenda huko.
Yaani haya ni mazingira,
Nani na nani aloenda depo sasa hivi?
Sijajua nani, lakini kuna interview moja alisema.
yaani haya ni mazingira ambayo sio ya kushtukiza, yaani ni kitu ambacho kinafahamika kitatokea kwenye klabu hii. Sijui huwa wanajipanga vipi kukabiliana na hiyo hali, ndio kitu cha msingi.
Ni kweli, na Ruvu squad yao ni ndogo sana. Kuna club zingine achana na labda na Simba, Yanga na Azam, hizi hate za Ruvu na nini, Kuna club zingine ambazo zina squad kubwa, kwa mfano Geita. Unajua Geita hata wakiwa wanakosa baadhi ya wachezaji wao, kwa mfano Geita wakiwa wanamkosa mtu kama Yahya Mbegu, alafu akipangwa Adeyum, huoni kama kuna tatizo kubwa sana hapo. Sijui upande mwingine huku kwa George Wawa akicheza mchezaji mwingine bado naona kuna nafasi, kuna kina Miraji,
Angalia hata kwa Mpole.
yes, kwa Mpole kuna kina Lianga, yani kina Ibrahim Suleimani ni squad player, kina sijui yule Okoyo haanzi mara kwa mara kwenye kikosi cha Geita.
Mpole kakosa nani, lakini angalia Lianga na Mchubazonti wanarudi kiwanja.
Kwa hiyo at least hayo mazingira angekuwa inatokea timu kama Geita, Singida wangekuwa wanajipapatua. Lakini Ruvu toka ligi inaanza ni timu ambayo first 11 yao ndo kila kitu. Kwa mfano akimkosa yule Frank Nchimbi, unaona kabisa replacement yake inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa kama una timu ya design hiyo alafu unakuja kunyofolewa baadhi ya wachezaji wako, lazima hiyo hali iwe ni tete, na nafikiri Mkwasa sio kitu ambacho anafurahika nacho. Hata season iliyopita ilipomalizika, kuna muda tulifanya interview naye na akasema kuna kipindi alikuwa anakaribia kuondoka ndani ya Ruvu kwa ajili ya hilo tatizo, lakini baadaye akazungumza na akaamua kuendelea kubaki. Sasa season hii inajirejea tena. Kwa hiyo nadhani wanatakiwa waangalie namna gani ambavyo wanaweza wakarekebisha hii.
Ili isije ikatokea siku moja tunazungumza Ruvu Shooting hawapo tena, kwa sababu ponea katika tundu la sindano.
Season iliyopita ametokea tundu la sindano.
Sasa hili.